Rajab Juma, Runinga ya KU.
Na tufululize hadi pwani. Kufuatia kuwasili kwa meli ya pili ya kitalii mwaka huu, Azamara Journey, iliyotia nanga katika bandari ya Mombasa ikiwa na zaidi ya watalii 600 pamoja na wafanyikazi zaidi ya 300 kutoka mataifa mbalimbali, sekta ya utalii nchini inaendelea kuonyesha ukuaji wa kudumu. Meli hiyo ilipokelewa na rasmi na Waziri wa Utalii Rebecca Miano, ambaye alisema kuwa ongezeko la safari za meli za kitalii ni ishara ya juhudi za makusudi za serikali kukuza utalii wa meli kama sehemu ya mkakati mpana wa kiuchumi pamoja na kuimarisha imani ya watalii wa kigeni. Waziri Miano aliongeza kuwa mabadiliko muhimu ya sera yaliyoanzishwa na utawala wa Rais William Ruto, yakiwemo utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa idhini ya safari unaowezesha utoaji wa visa kwa haraka, yamechangia pakubwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea taifa hili la Kenya.
One vessel is able to deliver 600, 900, some more than 1,000. And this is very critical for Kenya, especially based on the targets that we have set of increasing our tourism numbers from what we had in 2024, 2.4 million international arrivals, to the new target of 5.5 million by the year 2027, 2028, and also to increase our earnings from about 452 billion to a whopping trillion. So you see, this kind of achievements will enable us to achieve our targets. I want to thank His Excellency the President of the Republic of Kenya for the support he has given to the tourism sector in various ways, including visa openness. We just saw in December that Kenya was ranked number 3 in Africa in terms of visa openness using the electronic travel authorization, and that's a very huge achievement.